Karibu Tuzo Online.
Bila shaka ni safari ya matumaini, safari yako ya kwanza ukiwa afisa habari, safari yako ya kwanza ya mechi ya kimataifa, mnakwenda Sudani. Mmezungumza nini huko kabla ya kuja hapa airport?
Kubwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Ile siku ya Dar es Salaam Young Africans kuondoka na kuelekea Khartoum imefika. Nafikiri hakuna kubwa zaidi ya kile ambacho kimezungumzwa kutoka ulipomalizika mchezo wa kwanza pale Benjamin Mkapa na matokeo kupatikana kwa sare ya goli 1-1. Kutokea pale nafikiri uongozi, benchi la ufundi na wachezaji umeona nini mashabiki na wanachama Yanga wanahitaji kwenye mchezo wa marudiano. Mashabiki wamechoka kusubiri kukaa muda mrefu bila kuiona timu yao ikicheza ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi. Ni muda mrefu, ni ukweli mchungu, lazima Young Africans tuukabili na tuweze kupambana nao. Kwa hiyo wachezaji, benchi la ufundi na viongozi tunatambua wajibu ambao tunao na tunaondoka leo inshallah tukiamini tuna nafasi ya kwenda kupambana Khartoum kuhakikisha furaha na heshima ya mashabiki na wanachama Young Africans inarejea.
Tulizungumza na Mwalimu Ibenge kabla ya kuondoka hapa Tanzania. Alituambia tunaenda kuwapa changamoto Yanga kama tuliowapa hapa. Kwa tahadhari kiasi gani mnakwenda nayo Ali? Tumeona tu tiketi za huko Sudani zinaanza kuuzwa, makanzo anaweka foleni, mambo si haba kule Sudani. Kwa tahadhari gani mnaenda huko?
Young Africans ni timu kubwa na ni timu kongwe kwenye mpira wa Afrika, kwa hiyo imechukua kila tahadhari ambayo inatakiwa ichukuliwe na timu kubwa inapokwenda kucheza ugenini. Tumefuatilia, tumeona namna ambavyo wenzetu wamejiandaa, wamehamasishana kwenda uwanjani, na hii ni ishara pia kwa maana wao wana uhitaji wa mchezo kama ambavyo Young Africans tuna uhitaji. Sisi tulikuwa na nafasi ya kutumia home advantage, lakini bahati mbaya tukapata sare ya 1-1, na ukiangalia maandalizi ambayo wanafanya Al Hilal, bila shaka wanataka pia na wao kutumia home advantage. Kwa hiyo sisi focus yetu ipo ndani ya dakika 90. Tunaamini tuna benchi la ufundi zuri, tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kwenda kupambana pale Khartoum na kuhakikisha ushindi unapatikana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wote, hatuna hofu yoyote, na focus iko pale pale kwenye kile ambacho tulikubaliana baada ya mchezo wa kwanza kumalizika.
Nyinyi mnakaa sana wachezaji, mnazungumza mara nyingi sana wachezaji tofauti na wengine ambao tunasoma na kusikia habari zao. Labda wachezaji wanazungumza nini ukiachana ile kusema inshallah tutashinda?
Wachezaji hawana lugha nyingine zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wa kwanza, lakini la pili zaidi ya kuomba dua kwa mashabiki wa Young Africans. Walikuwa pamoja nao kwenye mchezo wa kwanza na sasa wanasafiri kwenda ugenini. Tunasafiri na mashabiki wachache kuelekea Khartoum. Kundi kubwa la mashabiki wa Young Africans watabakia Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa ambao wanabakia watafuatilia mchezo huu kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Kubwa ambalo wachezaji wanahitaji kutoka kwao ni kuwaombea dua, kwa sababu wao wanajua nini mashabiki wanahitaji, na wao wako tayari kupambana kwa jasho lao lote kuhakikisha Young Africans inapata matokeo mazuri Khartoum, na inshallah itakumpendeza Mwenyezi Mungu tukirejea hapa siku ya Jumatatu, basi mashabiki wa Young Africans wakija hapa kuipokea timu yao, waipokee timu ambayo imefuzu kucheza hatua makundi msimu huu.
Ali, mmepokea taarifa yoyote ya kubadilishwa kwa muda wa mchezo?
Hapana, muda wa mchezo ni ule ule kwa maana ya saa 3 kwa saa za Tanzania, lakini Sudan itakuwa saa 2 usiku. Kwa hiyo hakuna taarifa yoyote so far mpaka tunafika hapa kwamba muda wa mchezo umebadilika.
Vipi kuhusiana na wachezaji ambao watu walitegemea watasafiri lakini hawakusafiri? Changamoto gani imewakuta kama Dennis Nkane pamoja na Sure Boy?
Abubakar Salum Sure Boy amepata tatizo la ugonjwa wa malaria na alifanyiwa vipimo na daktari akashauri abakie kwa sababu ya kupata matibabu zaidi. Dennis Nkane ana majeraha pia na yeye tukashindwa kusafiri naye. Kwa hiyo ukiondoa wachezaji wawili plus Crispin Ngushi ambaye pia ni majeruhi wa muda mrefu, wachezaji wengine wote ambao walifanya mazoezi na walisajiliwa kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika wapo. Kwa hiyo hawa wawili ambao taarifa zao nafikiri tumeziweka kwenye application yetu na website, nafikiri ndio ziko hivyo. Mmoja ni mgonjwa kwa maana ya malaria, mmoja amepata injury.
Bila shaka ni safari ya matumaini, safari yako ya kwanza ukiwa afisa habari, safari yako ya kwanza ya mechi ya kimataifa, mnakwenda Sudani. Mmezungumza nini huko kabla ya kuja hapa airport?
Kubwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Ile siku ya Dar es Salaam Young Africans kuondoka na kuelekea Khartoum imefika.
Nafikiri hakuna kubwa zaidi ya kile ambacho kimezungumzwa kutoka ulipomalizika mchezo wa kwanza pale Benjamin Mkapa na matokeo kupatikana kwa sare ya goli 1-1. Kutokea pale nafikiri uongozi, benchi la ufundi na wachezaji umeona nini mashabiki na wanachama Yanga wanahitaji kwenye mchezo wa marudiano. Mashabiki wamechoka kusubiri kukaa muda mrefu bila kuiona timu yao ikicheza ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi. Ni muda mrefu, ni ukweli mchungu, lazima Young Africans tuukabili na tuweze kupambana nao. Kwa hiyo wachezaji, benchi la ufundi na viongozi tunatambua wajibu ambao tunao na tunaondoka leo inshallah tukiamini tuna nafasi ya kwenda kupambana Khartoum kuhakikisha furaha na heshima ya mashabiki na wanachama Young Africans inarejea.
Tulizungumza na Mwalimu Ibenge kabla ya kuondoka hapa Tanzania. Alituambia tunaenda kuwapa changamoto Yanga kama tuliowapa hapa. Kwa tahadhari kiasi gani mnakwenda nayo Ali? Tumeona tu tiketi za huko Sudani zinaanza kuuzwa, makanzo anaweka foleni, mambo si haba kule Sudani. Kwa tahadhari gani mnaenda huko?
Young Africans ni timu kubwa na ni timu kongwe kwenye mpira wa Afrika, kwa hiyo imechukua kila tahadhari ambayo inatakiwa ichukuliwe na timu kubwa inapokwenda kucheza ugenini. Tumefuatilia, tumeona namna ambavyo wenzetu wamejiandaa, wamehamasishana kwenda uwanjani, na hii ni ishara pia kwa maana wao wana uhitaji wa mchezo kama ambavyo Young Africans tuna uhitaji. Sisi tulikuwa na nafasi ya kutumia home advantage, lakini bahati mbaya tukapata sare ya 1-1, na ukiangalia maandalizi ambayo wanafanya Al Hilal, bila shaka wanataka pia na wao kutumia home advantage. Kwa hiyo sisi focus yetu ipo ndani ya dakika 90. Tunaamini tuna benchi la ufundi zuri, tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kwenda kupambana pale Khartoum na kuhakikisha ushindi unapatikana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wote, hatuna hofu yoyote, na focus iko pale pale kwenye kile ambacho tulikubaliana baada ya mchezo wa kwanza kumalizika.
Nyinyi mnakaa sana wachezaji, mnazungumza mara nyingi sana wachezaji tofauti na wengine ambao tunasoma na kusikia habari zao. Labda wachezaji wanazungumza nini ukiachana ile kusema inshallah tutashinda?
Wachezaji hawana lugha nyingine zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wa kwanza, lakini la pili zaidi ya kuomba dua kwa mashabiki wa Young Africans. Walikuwa pamoja nao kwenye mchezo wa kwanza na sasa wanasafiri kwenda ugenini. Tunasafiri na mashabiki wachache kuelekea Khartoum. Kundi kubwa la mashabiki wa Young Africans watabakia Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa ambao wanabakia watafuatilia mchezo huu kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Kubwa ambalo wachezaji wanahitaji kutoka kwao ni kuombea dua, kwa sababu wao wanajua nini mashabiki wanahitaji, na wao wako tayari kupambana kwa jasho lao lote kuhakikisha Young Africans inapata matokeo mazuri Khartoum, na inshallah itakumpendeza Mwenyezi Mungu tukirejea hapa siku ya Jumatatu, basi mashabiki wa Young Africans wakija hapa kuipokea timu yao, waipokee timu ambayo imefuzu kucheza hatua ya makundi msimu huu.
Ali, mmepokea taarifa yoyote ya kubadilishwa kwa muda wa mchezo?
Hapana, muda wa mchezo ni ule ule kwa maana ya saa 3 kwa saa za Tanzania, lakini Sudan itakuwa saa 2 usiku. Kwa hiyo hakuna taarifa yoyote so far mpaka tunafika hapa kwamba muda wa mchezo umebadilika.
Vipi kuhusiana na wachezaji ambao watu walitegemea watasafiri lakini hawakusafiri? Changamoto gani imewakuta kama Dennis Nkane pamoja na Sure Boy?
Abubakar Salum Sure Boy amepata tatizo la ugonjwa wa malaria na alifanyiwa vipimo na daktari akashauri abakie kwa sababu ya kupata matibabu zaidi. Dennis Nkane ana majeraha pia na yeye tukashindwa kusafiri naye. Kwa hiyo ukiondoa wachezaji wawili plus Crispin Ngushi ambaye pia ni majeruhi ya muda mrefu, wachezaji wengine wote ambao walifanya mazoezi na walisajiliwa kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika wapo. Kwa hiyo hawa wawili ambao taarifa zao nafikiri tumeziweka kwenye application yetu na website, nafikiri ndio ziko hivyo. Mmoja ni mgonjwa kwa maana ya malaria, mmoja amepata injury.